Bwana, baada ya draw ya makundi ya kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika kuweza kuwekwa wazi na kufahamu kwamba Simba na Yanga wanakwenda kukutana na nani. Sasa tunakwenda kuangazia timu moja moja, ratiba namna ambavyo imekaa kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tukianza na upande wa klabu ya Yanga, ratiba ya michuano hiyo kwenye upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Bwana, tumeona ratiba ya Yanga imetoka pia na tumeona Yanga wakianzia ugenini dhidi ya Al Hilal kutoka huko Sudan, lakini tumeona mchezo utakaofuata Yanga watakuwa wana safiri sasa. Sasa ni kupitisha kwenye ile ratiba ya Yanga ama kwenye mlolongo mzima wa namna ambavyo Yanga watacheza mechi zao kwenye hatua hii ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tunafahamu kwamba Yanga wamepangwa kundi A, kundi lenye vilabu vya TP Mazembe, Al Hilal kutoka Sudan pamoja na MC Alger kutoka huko Algeria. Sasa mchezo wa Yanga wa kwanza, Yanga bana watacheza tarehe 26 ama tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024. Yanga watakipiga dhidi ya Al Hilal. Hapa Yanga watakuwa nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa. Tarehe 6 ama tarehe 7 ya mwezi wa 12 2024, Yanga watasafiri moja kwa moja kuelekea huko Algeria kwenda kuwavaa MC Alger. Tarehe 13 ama tarehe 14 ya mwezi wa 12 2024, Yanga watasafiri tena kuelekea huko Kongo kuvaana na TP Mazembe. Tarehe 3 ama tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2025, Yanga watakuwa Tanzania uwanja wa Benjamin Mkapa kuvaana na TP Mazembe. Tarehe 10 ama 11 ya mwezi wa kwanza 2025, Yanga watavaana dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo Yanga watasafiri kuelekea huko Sudani kwenda kuwavaa Al Hilal kutoka Sudani. Tarehe 17 ama tarehe 18 ya mwezi wa kwanza 2025, Yanga watavaana na MC Alger. Na Yanga watakamilisha kundi kwa mchezo wa mwisho uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ya klabu ya Yanga kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Moja kati ya kundi ambalo wengi wanasema ni kundi la mtego. Wengi wanasema ni kundi ambalo limekaa kimtego mtego. Kitazama vilabu vyote huoni kwamba kama kuna mwenzake anamzidi mwenzake, yani wote ni kama mizani inalingana. Kwa hiyo kubashiri ama kutabiri kwamba huyu anaweza akampasua huyu inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo wanasema hawa watapasuana. Kwa hiyo moja kati ya kauli ambazo zimekuwa zinazungumza kuhusiana na kundi hilo la Yanga. Kwa hiyo iko hivyo, na hiyo ndio ratiba ya klabu ya Yanga kwenye upande wa klabu bingwa barani ya Afrika ambako Yanga watacheza na TP Al Hilal kutoka Sudani mchezo wa kwanza. Lakini tukiwatazama hawa wao Yanga, tuwatazame hao wapinzani wa Yanga kwenye hili kundi. Kuna rekodi. Yani hawa wapinzani wa Yanga ambao Yanga amepangwa nao wameshai kukutana huko nyuma. Na rekodi inazungumza kwamba 2017 Yanga walikutana na MC Alger. Na mchezo wa kwanza Yanga waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Mchezo wa pili MC Alger akaibuka na ushindi wa goli 4-0. Hapo ni kwa upande wa MC Alger ambaye ni mpinzani wa Yanga kwenye kundi. Kwa hiyo walishai kukutana huko nyuma. Lakini 2022 Yanga walikutana na Al Hilal na mchezo wa kwanza ulimalizika kwa sare ya 1-1, na mchezo uliofuata Al Hilal aliibuka na ushindi wa goli 1-0. Kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika 2022, kwa hiyo rekodi inazungumza hivyo pia, moja kati ya mshindani wa Yanga kwenye kundi. Lakini 2023 mshindani mwingine ambaye ni TP Mazembe alikutana na Yanga kwenye michezo miwili. Yanga mchezo wa kwanza aliibuka na ushindi wa goli 3-1. Mchezo wa pili tena Yanga kaibuka na ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo unaweza ukatazama rekodi za wapinzani wa Yanga kwenye kundi bwana, mizani kama inafanana hivi. Yaani unampiga mwenzako anakupiga, unampiga mwenzako anakupiga. Kwa ndio maana wengi wanaita kwamba ni moja kati ya kundi ambalo ni gumu sana kulitabiri kwamba nani anakwenda kuwa giant kwenye kundi, nani anakwenda kuwa underdog kwenye kundi, nani anakwenda kupita kiurahisi kwenye kundi. Kwa ni ngumu sana kuweza kubashiri kuona kwamba pengine Yanga na nafasi kubwa ama TP Mazembe ama MC Alger na nafasi kubwa. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kitatokea kwenye hilo kundi, lakini ratiba iko hivyo ya Yanga ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa kundi A.
Nikupitishe tu kwenye makundi mengine kwa wale ambao hawayafahamu ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ukiachana na kundi A ambalo lina TP Mazembe, Yanga, Al Hilal na MC Alger, kundi B lina Mamelodi Sundowns, Raja Club Athletics, SC FAR Rabat kutoka Morocco pamoja na AC Maniema kutoka Morocco. Wana grupu C na Al Ahly kutoka Misri, CR Belouizdad kutoka Algeria, Orlando Pirates kutoka South Africa, Stade de Abidjan kutoka Ivory Coast. Group D na AC Tunis kutoka Tunisia, Pyramids kutoka Misri, GD Sagrada Express kutoka Congo pamoja na Joliba kutoka Kameruni. Hayo ndio makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi naona nikusogezee kwanza tuione ratiba ya klabu ya Yanga kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika namna ambavyo imekaa, na kuna taarifa ambazo zinaendelea kuzungumzwa kutokana na aina ya ratiba ambavyo imekaa bana. Unaweza kuona kwamba ile michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo huwa ni mwezi wa kwanza 12 mpaka wa kwanza huko bana, huenda Simba na Yanga visishiriki kutokana na ratiba hiyo ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tutapata pia taarifa kuhusiana na namna ambavyo kama Yanga watashiriki michuano hiyo ama Simba watashiriki michuano hiyo kutokana na ratiba namna ambavyo imekaa. Ni kama vile ratiba zinaingiliana hivi, lakini ratiba iko hivyo. Unaweza ukadondosha comment yako ukaniambia the way ambavyo ratiba imekaa, Yanga kuanzia nyumbani na kumalizia ugenini, inatoa taswira gani pengine kwenye kufuzu kwenye kundi, inatoa uhaweni wowote kwa Yanga kuweza kufanya vizuri bwana? Unaweza ukaandika comment yako kupitia kwenye comment section hapo chini kuhusiana na ratiba hiyo ya kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi kwa upande wa Yanga ambao wamepangwa kundi A, moja kati ya kundi ambalo kila mmoja anazungumza la kwake, lakini niliona wakati draw inapangwa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe wakati wako pale makao makuu alionekana kufurahishwa sana na aina ya timu ambazo wamepangwa na Yanga. Sasa sijui alichokuwa kinamfurahisha kwamba ni aina ya vilabu ama pengine ni aina ya ratiba ambayo hatujui. Kwa hiyo ngoja tukae na kusubiri kuona pengine wameridhishwa na kile ambacho kimepangwa na CAF kwenye kundi A ambalo lina vilabu vya Al Hilal, TP Mazembe pamoja na MC Alger, moja kati ya vilabu ambavyo tunafahamu ukubwa wa vilabu hivyo. MC Alger sio wageni sana kwenye michuano hii ya kimataifa, moja kati ya timu ambazo zimekuwa na rekodi nzuri. TP Mazembe pia wameshawahi kuwa mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika kama sikosei mara mbili au mara tatu. Al Hilal moja kati ya timu ambayo kwa sasa imekuwa ni tishio sana chini ya Florent Ibenge. Kwa hiyo ni moja kati ya kundi ambalo hatutoshangaa kumuona mtu yoyote akifuzu hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.